Naam, ni 7 News. Karibu sana, mimi ni Brans TZ. Wazimamoto wawili wameuawa na mmoja kujeruhiwa baada ya kushambuliwa kwa risasi wakati walipokuwa wakizima moto wa kichaka kwenye mlima Canfield Jumapili alasiri. Kwa mujibu wa ofisi ya sheriff wa kaunti ya Kootenai, mshukiwa alipatikana amekufa akiwa na bunduki karibu naye baada ya msako wa saa kadhaa ulioshirikisha maafisa zaidi ya 300. Sheriff Robert Norris alisema waliouawa ni wazimamoto kutoka idara ya zimamoto ya Coeur d'Alene na Kootenai County. Hili lilikuwa shambulio la ghafla kabisa, hakukuwa na nafasi yoyote ya kujiandaa, alisema hivyo Sheriff Robert. Mtu mmoja aliyejeruhiwa alikimbizwa hospitalini huku mashambulizi yakiripotiwa kuanza takribani saa 8 mchana. Polisi walijibishana kwa risasi na mshukiwa kabla ya kuthibitisha kifo chake saa 1:40 usiku. Mpaka sasa hakuna taarifa rasmi ambazo zimetolewa ni nini hasa kilitokea hadi kikapelekea mtu huyo kuwafyatulia risasi wazimamoto hawa bila sababu. Kwa taarifa nyingi zaidi zinazogonga vichwa vya habari duniani, endelea kufuatilia 7 Media kupitia 7 News.